Serikali imesema ipo mbioni kukamilisha kituo cha historia ya ukombozi wa bara la Afrika ambacho kinajengwa eneo la Mabwepande jijini Dar es Salaam, hali itakayosaidia kuchochea kivutio cha utalii wa kikombozi. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa maendeleo ya utamaduni nchini Dr. Emmenuel Temu wakati akitoa taarifa ya maadhimisho ya siku ya ukombozi wa kusini mwa Afrika ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza nchini na anatarajia kufanyika kitaifa wilayani Kongwa mkoani Dodoma Machi 23 mwaka huu, ikiwa ni eneo ambalo lilitumika kutoa mafunzo ya kijeshi kwa wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika.
Nchi yetu kwa kutambua umuhimu wa mchango wetu tuliotoa katika kuwakomboa nchi za wenzetu wa kusini mwa Afrika, ilipeleka pendekezo katika Umoja wa Afrika la kuomba kwamba Tanzania kwa kuwa ina rasilimali nyingi za historia ya ukombozi na kwa kuwa ilikuwa na mchango mkubwa katika harakati hizi, tuliomba tuweze kuwa makao makuu ya ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo tukapeleka mswada wa kuomba kuanzisha programu ya urithi wa ukombozi barani Afrika.
Aidha, Dr. Temu ameongeza kuwa serikali imejipanga kuhakikisha inaendeleza na kuitangaza lugha ya Kiswahili ambayo ilitumika kama lugha ya ukombozi katika mataifa mbalimbali barani Afrika.
Lugha ya Kiswahili imekuwa pia ni nyenzo muhimu ya ukombozi, na serikali yetu kupitia wizara na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA imekuwa na mikakati ya dhati katika kuendeleza lugha hii ya Kiswahili. Kwanza kuundwa tu kwa baraza lenyewe mwaka 62 ilikuwa ni nia ya dhati ya muasisi wa taifa kuhakikisha kwamba lugha hii inakuwa na chombo kinachoisimamia lugha hii, lakini pia kanuni zake zikatengenezwa. Kwa hiyo kupitia BAKITA serikali imekuwa ikihakikisha kwamba BAKITA inafanya kazi ya kusimamia maendeleo ya lugha nchini, kitaifa na kimataifa.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.